Hello, hello, welcome back to our platform, guys. There is an incident that happened in Migori where President Ruto of Kenya was hit by a shoe while he was addressing people in a rally in Migori. So this incident has occupied the platforms or social medias. People are just responded into this incident. Just have and see what most people here in platforms are talking about the incident.
We have some major, major breaking news coming from Nairobi, Kenya. And I'm telling you, this one is going to shock you. The president of Kenya, William Ruto, has been hit by a shoe right on his face while he was delivering a speech in Migori, a town in Kenya. You won't believe this. While the citizens in Burkina Faso are busy protecting their leaders, William Ruto, one of the people who was listening to his speech, just took his shoe and hit the president right on the face. Just imagine how the Kenyan people are fed with their leaders. You know, the president promises a lot of stuff that he doesn't do. Like, he can promise a dozen of stuff that he doesn't do. So the people in Kenya are already fed up. And just imagine one guy from that crowd just took his shoe and hit the president right on the face as he was giving his speech. The president himself. Just imagine. We have some major, major breaking news coming from Nairobi, Kenya. And
Yaani Wakenya wamechoka na rais hadi Mkenya anatoa kiatu kwa mguu yake anapiga president naye kwa uso akiongea. It happened today in Migori. I think penye imefika as a country, I think there is a curse upon this guy because everything he does inaenda kombo completely. Everything he touches ina crumble. Alikuwa ameenda Nyanza kucounter Matiang'i for being in Kisii Nyanza for that one day, hiyo crowd aliona. Sasa akafikiria aende Luo Nyanza akaunte Matiang'i. Sasa what is trending, hata si ile project alikuwa ameenda, ni mtu anatoa kiatu kwa mguu anarushia president akiongea, anamgonga kwa uso. I may not like that because that is disrespect. We should not go that road as Kenyans. But myself, I said there is something following this guy. There is a curse upon this guy. I'm not expert of curses, but because we have never reached there. Hata na MP amewahi kuwa amedharauliwa na watu, watu hawamsikizagi, but mimi sijawahi sikia MP ametolewa kiatu na mtu akagongwa uso. I have never. Mimi sijawahi sikia. But a whole president, mtu anatoa kiatu anamgonga naye uso akiongea huko Migori. I don't know what is happening in our country. I was talking to my friends in Rift Valley because that's where I come from. Wenye wanatoka hiyo side kwa president na huko juu kabisa. Wakaniambia there's some elders some times back walisema there's something wrong with his presidency. There's a very big thing, there's a very big something. I mean a curse or something on this guy. I don't know what he did because it's not even tuseme at Gen Z. Gen Z wamekuja nyuma, but even before Gen Z, what he was doing after alichukua president, mpaka mimi nashangaa before achukue president, kuna sacrifices alikuwa amefanya kweli ambazo maybe zinamfuata. I mean, I don't understand because you have never reached there. Watu hawapendwi, watu waimfanya blunder. Mpaka Moi hakuwahi fika hapo, watu walikuwa wanasema sijui ni mbaya. Migori mtu anatoa kiatu unaonga president nayo, surely that is disrespect. But I think there is something with this guy and we will see even more before 20. I don't understand what is wrong with I don't understand what is wrong with hii ufalme. Mimi sijui hii reign yake, I don't understand. Every project amejaribu kuanza, it has gone down. Every project akianza, kama sijui ni sijui Adani whistleblower, sijui anajulia wapi, inakuwa brown. Ikienda finance bill, people are killed. Yeah? Akienda sijui UDA, sijui ODM maja, ODM inaanza kukatika katikati. There is energy against this guy. That one I can tell you.
Watu wa Migori, shauri yenyu. Hii wiki msivae viatu za mtumba. Unajua unapata kuna kiatu ya mtumba left ni 43, right ni 45. Haya haya. Wanatafuta yule mtu ambaye alirushia president kiatu. Ah, wanasema huyu jamaa ni shujaa. Hey. Yaani watu wa Migori hamuogopi president. Yaani mnarushia hao president kiatu ya kuvua nao samaki. Ah. We saizi Faruku anaenda kipima kila mtu. Ah, watoto walikuwa kwa event wamefungiwa nje. Kama hauna kiatu nakwambia. Migori. Anyway, pia alikuwa dem Migori, demu wa Migori na hii tabia ya wasichana Migori ni same tu. Hata nakumbuka demu wangu alikuwa ananirushia kabati ya dhambo, adhisa alinitesa. Unaka kidogo na kutomorushiwa fridge. We. Anyway guys, I think that was so low bana. Kasongo ina hapo mjafanya poa. Alafu ati hiyo ndo stronghold ya President Ruto 2027. Ati hao ndo watu wenye baba anasema watapatia Ruto kura 2027. Ah, we, Ruto bana, tafuta game nyingine bana. We.
We, ni nini hiyo guy? Ni nini hiyo mnafanya Migori? Yaani mnapiga president, mnataka kuua president. Guy, you want to kill our president. Tutabaki na nani? My lord, mnaona mmepiga president na viatu hadi na mawe. Eh? Okay, ndio hiyo evidence hapo. Ndio hiyo evidence.
Kwanza tupunguze gharama ya.
So excuse me Kenyans, mi ndo nimetupia Ruto kiatu huko Migori. Kama umenionea hii kiatu, so juu nakwanga tu na hii peke yake. So nimetupa ile ingine ya hii, nimeacha na hii peke yake. So nilikuwa naomba kama umenionea hiyo kiatu after watu wametoka hiyo place, nimetupa hiyo kiatu pale rais alikuwa anaongea, ujue vile tunirudishia. Inakaa hii ni lofa, ni ndo nilitupa. So naweza sema sijatupa kwa ubaya, nilikuwa nafanyanga javelin, so nilikuwa naendelea kurehearse wenye nitakuwa nazitupa, so nikatupa bahati mbaya ikapiga rais. So naomba kama umenionea hiyo kiatu manze, ndo hii tu ni hii type, uniweke hapo the nearest police station. Hii iko hapo Migori West police station, nitakujia. Asanteni.
Watu wa Isibania, watu wa Migori, mmekosea sana. Mutingĩikĩria president kiratu. Mura, mnarushiaje president kiatu jameni? Hapana, no, no. The head of state is a respected figure in our country. If you read our constitution, he's a symbol of national unity. Hapana, hatutaruhusu. Mnarushaje kwanza kiatu ina vumbi? Hapana. Anyway, on a serious note, watu wa Isibania, watu wa Kehancha, it's very stupid of you to try and embarrass the president by throwing a shoe. President is a symbol of national unity. We demand utmost respect from the president, and we condone any behavior of violence against the head of state. That behavior is primitive and it is stupid to say the least. Na mwache hiyo maneno.
Ogopa Riggy G amesema akitoa amri vijana watukane rais inatoka. Hata ijamaliza 30 minute mtu amegongwa na kiatu na ako Migori, Gachagua ako Nyeri. We, ogopa mambo ya Mungu.
Well, that was what happened early today in Migori. It has brought so on tension here in Kenya. So it's so shameful for what happened to President William Samoei Ruto. And I've seen once President of America, George Bush, was hit the same. George Bush also passed this way, was the first president to be hit by a shoe. Then our president is number 2. There's a video I saw somewhere, they're saying President Ruto is number 2 being hit by a shoe. It shows same shameful for what happened, and something must be done. Something must be done. Well, guys, let us meet in the next episode.